Yes, hello guys. It's another good time. Tumeingia mboka. Sasa lazima tupige kazi kila siku. Leo guys, kwa side za Ruiru, tuko Ruiru. Na kuna jamaa beshte yangu hapa amenitafuta. Na jamaa nikimwangalia hivi ako serious baya sana. So my brother, Mr.
Yeah.
Joseph,
Poa sana Franco.
uko aje?
Niko fiti.
Uko salama?
Yeah.
Oh, sasa umeniita?
Yeah, mimi nimekuita juu nimekaa sana nje bana.
Aha. Aha. Kwani ulikuwa wapi?
Nimekuwa Haiti.
Aha.
Yes, unaona hadi sasa ndo naingia, nataka niingie home.
Ehe.
So ndo nimeamua nikushtue.
Okay.
At least nikiingia nyumbani nimsurprise mama kiasi.
Eh. Aha.
Eh.
Aya, so umekuja kusurprise mama.
Nimekuwa na miaka 3 huko sasa, unajua hadi sijamwambia venye nimeingia ama venye tulitoka huko.
Aha. Eh. Aha.
Imebidi tu niitishe ka leave at least nikuje nione family na bado tunarudi.
Aha. Okay. Eh.
Unaona?
So mama ajui unakuja?
Hata hajajua, sijaongea naye in recent this week, all this week sijaongea naye.
Aha. Jogea na yeye.
Yeah.
So mimi tu ikuwe surprise.
Sini wangu, haina shida hiyo.
Aha. Eh.
Eh, nataka tu nimfanyie surprise, nimuone na nione kamtoi kangu hivyo.
Aha. Aha. Na sasa bibi na mimi mnitafuta mimi.
Mi nimekuchukua kwa sababu si wewe ni mtu mwenye unaweza nani kunishika ka video at least for future preference hivyo. Nikuwe na mama nikimwonyesha ama watoto wangu nionyeshe hivi hapa ni dadi huyu akiwa wakati ule akiwa kichaka.
Aha. Aha. Oh.
Unaona?
Aha.
Sasa hivyo ndo nilikuwa nataka at least tuingie na wewe home tupige surprise hapo.
Okay. Eh.
Yeah.
Nuka hapa humu ni mbali?
Hapa si mbali, ni hapa tu within.
Eh. Kwa tunatembea tu mguu.
Eh, tunatembea tu.
Oh.
Eh.
Bali tuongoze nyumbani tuende.
Si tutembee sasa.
Mimi kama ni kazi ukiniita wapi, lazima nijipe.
Eh. Tunaingia, si ndio?
Tunaingia tu. Ni kazi nayo mimi nisema lazima tufanye hii kazi.
Kazi imekuwa ngumu, lakini za hivyo hakuna otherwise, inabidi tu unachukua roho mkononi, unaingia hivyo kiume juu bado tunalinda nchi ama ni aje?
Eh. Ehe. Kweli kweli.
Eh, tunafanyia usalama huko nje.
Aha.
Eh.
So Haiti unafanya kazi gani wewe?
Huko si hadi uniform jezi jezi, mimi ni KDF bro.
Ni polisi ama wewe ni jeshi? Okay, DF.
Yeah.
Aha.
Niko upande wa army.
Okay.
Yeah.
So uko side ya army.
Yeah, niko upande wa army.
Hii unajua unasikia kuna na Kenya Navy, kuna Air Force.
Yeah, iko vitengo vitatu hapo, kuna Navy, Air Force na Army.
Aha.
Sasa sisi ni watu wa ground.
Ehe. Oh, uko kwa ground sasa wewe ni Kenya Army.
Yeah. Yeah. Sisi ni watu wa chini kwa chini, tunalinda mipaka ya chini, lakini kuna wengine ambao unasikia ni Kenya Air Force, wao ni watu wa angani, Navy ni watu wa majini huko.
Okay. Aha. Aha. Okay.
Unaona?
Aha.
Lakini nikisema majini isije ikawa ni kwamba eti tunafikiria ni demons, hapana.
Ati mashetani eh, oh, ni maji pale kwa mto.
Eh, ni kwa maji huko kwa bahari. Sana sana tunaongelea hizo.
Kwa bahari. Aha. Oh.
Yeah.
We.
Huko ndo wanadunga bahari, unajua bado hao wahuni bado magangs bado wanaingilia huko.
Aha.
Mwanzo Alshababu wanakuja kutumia hiyo bahari yetu sana.
So lazima ikuwe imelindwa kila wakati.
Lazima tuilinde kila wakati, na sisi huko hatulali. Hadi sasa hivi mimi ni miaka 3 na ndo naingia home. At least ni rest kiasi.
Oh.
Nimechoka sana huko huko, tumekosana na mambo mingi sana. Si unajua tena.
Aha.
Eh, kazi ni mbaya.
So umechukua leave kama ya siku ngapi hivi?
Niko tu na mwezi mmoja.
Oh, mwezi moja?
Mwezi mmoja tu.
Ah, utakuwa umepumzika vizuri hiyo.
Nitakuwa nimepumzika hiyo hadi naweza rudi.
Oh.
Yeah.
So mama ulimwacha hapa mtaani tu.
Mama nilimwacha huku, so yeye hana shida, si yako nyumbani.
Aha.
Kila kitu kinaendelea mzuri.
Aje ni aje?
Poa sana bro.
Aha.
Naona kila kitu inaendelea mzuri.
Eh. Aha.
Yeah.
So mambo iko namna hiyo.
Mambo iko namna hiyo hadi tumefika.
Aha.
Tuko hapa tunaingia sasa, hii ndo plot. Mama ako ndani.
Oh. Unaishingi hapa, maishingi hapa.
Eh, nakaa hapa.
Aha.
Hapa ndo maskani. Sijasahau hata kama ni miaka 3.
Eh.
Siwezi sahau.
Sasa hapa ni kwa boma ni kujenga umejenga hapa.
Hii sasa, hii si kujenga.
Aha. Eh.
Nimefanya tu kuingia kurent kama wengine.
Ni kurent tu.
Eh, though niko na plan hiyo.
Aha.
Hadi ni kama nafsi zako zinakwambia huyu jamaa ako na plan ya kujenga mahali.
Kweli kweli.
Eh. So nilikuwa na hiyo hiyo plan niko nayo.
Ah. Aha. Okay.
Sawa, wacha tukaribie ndani.
Hiyo kwani mpaka funguo?
Eh, hii ni yangu.
Eh.
Hata nikija in case kama hayuko, mi naingia ndani.
Aha. Ingia hata usiku.
Hata usiku nikija kama gateman amelala vibaya, amekula vitu zake amelala, mi sinafungua.
Kweli kweli. Aha. Aha.
Ndo nitajua kweli pia na yeye hayuko rada.
Kweli kweli.
Eh.
So hapa ni home.
Hapa ndo nyumbani sasa.
Nimesema mama juu unakuja.
Ajui. Hata sasa hii sijui kama yuko ndani ama hayuko.
Aha.
Unaona?
Okay.
Sasa niko na vitu mbili, ndo maana niko na ufunguo pia.
Aha.
Nifungue hapa nione kama nitampata ama hayuko, lakini niko sure nitampata.
Ah, lazima akuwe hapa.
Eh.
Si ni housewife?
Eh, ni housewife.
Oh.
Hana shughuli huyo, ni ndani ndani tu anifanyie mambo yangu mimi, aniridhishe mimi pia.
Eh.
Yeah.
Oh, sasa bado wako tu hapa nyumbani.
Yeah, si ndio? So tunaweza karibia ndani.
Yes. Ah, asante asante.
Yeah, karibu sana Franco. Feel home.
Asante asante. Aha.
Yeah, hapa ndo mtaa.
Aha. Ah, kama ni hii. Aha.
Acha wamebadilisha sasa hiyo, wamebadilisha wameweka ingine ndani.
Weka ingine kama badilisha hiyo.
Si ndio? Acha tufungue. Unajua mambo ni mingi sasa sijajua kama walibadilisha kufuli ama hawajabadilisha. Si unaona? Sasa lazima nikuje kama mgeni pia. Miaka 3 si michache.
Si michache. Miaka 3 si miaka michache.
Hiyo lazima kwanza umevumilia. Na hiyo kichaka nayo unakoswa na mambo mingi huko.
Hiyo na hawajabadilisha kufuli bado ni ile ile tu.
Kufuli ni kama wametulia tu nayo.
Hata imechomelewa.
Hii ilikuwa expensive sana. Unajua hii? Hii ilikuwa ni zile za 1500.
Alafu hata venye imechomelewa hapo haiwezi toka.
Si unaona?
Eh.
Huyu nani naye ni mjanja.
Intact hapo.
Huyu landlord naye ni mjanja. Ameifungia hadi na chain hapo. Karibu sana home.
So jamaa, asante asante.
Yeah.
So jamaa wangu akuwe tu director wangu akuwe kwa koranda achukue kila kitu.
Kila kitu.
Asifiche hata nini.
Hii kila kitu tunaweka tu iko hewani. Si ni mimi ni yangu. Yeah.
Na ndio umetupea kazi.
Kabisa, mimi nimekupea kazi at least tukuje na wewe ufanye mambo yako na mimi niridhike. In future nitakuwa nakumbuka hiyo.
Oh, ni hapa.
Ah, ni juu.
Oh, ni juu.
Napanda juu.
Oh.
Yeah. Wacha tuende.
Tuongoze hiyo mimi sijui ni wapi sasa.
Karibu sana.
Okay, asante asante. We
Hapa ndo mtaa. Hadi mimi nimekawia sana.
bila kufika hii mtaa.
Mimi naona mabadiliko kidogo, naona majirani wamepata majunia majunia pia.
Au kuna umewacha hawa?
Ah, nilikuwa nimeacha mostly walikuwa ni ma Gen Zs. Sasa mimi niko hapa.
Oh, hiyo base yako.
Hapa ndo base yangu. Acha tufike sasa.
Hata kama kuna katoi kidogo.
Kamtoi kako. Yeah, mama nilimwacha akiwa na ball.
Oh. Okay. Sasa hapa tupo home.
Yeah, hapa tuko home. Yes, babe.
Kwani nini?
Nini mbaya babe? Babe. Sifungue. Yeah, babe.
Mbona kaka kama nashtuka?
Si ni kama ameshtuka tu juu. Sasa nakuja. Mama. Kwa mpole mama, kwa mpole mama. Fungua mlango ni mimi.
Director hapo unaonaje wewe?
Nimekam.
Mbona fungua kifunga? Kwani kuna shida?
Nimekuja mama, ni aje? Nini mbaya unakaa umetensi hivyo?
Umekujaje kama hujaniambia?
Kwani si niko nyumbani mama babe? Tulia, niko home. Mimi nimekuja.
Umekujaje kama hujaniambia surely?
Nimekuja. Iko sawa, ni surprise tu. Hadi nimekuja na best yangu hapa. Unamwona Franco?
God.
Franco, come in.
Si tungeenda tu tutembee huko nje
So
Hapana, wacha kwanza akuje.
kidogo. Leta bag tuweke hapa alafu tuende tutembee kidogo nje.
Wacha. Sawa, chukua bag, chukua bag.
Hai.
Yeah, karibu sana.
Twende tutembee nje.
Hapa kuna mapenzi.
Hapana, tunaweza chill tu.
Director unaona wenye wanahangiana vizuri.
Hapo.
Mapenzi hapa iko kweli.
Ni mama, ni muda mrefu, miaka 3 si mchezo Franco. Kabisa. Karibu, karibu Franco.
3 years no seen each other.
Yeah. Si mbaya.
Karibuni. Oh, uko na
Karibu.
Lakini tuko sawa.
wageni?
Asante, asante.
Karibu, niko na mgeni Franco, huyu ni rafiki yangu.
Karibu.
We so
Ah, habari, niko.
Long time.
Nimekumisi mama. How are you?
Kwa aje?
mapenzi kweli iko.
Mimi niko fiti.
Na mimi niko poa.
Yeah.
Hey, jua imekuchoma kweli kweli.
Chaniketu hapa.
Si unajua mambo ya huko bwana, sasa tutafanya aje mama?
Nenda kukaa kwa jua tu kajianikia tu hivi jua.
Jua nayo ni lazima ikuchape kwa sababu unatumikia nchi yako na wewe pia nakulinda nikiwa huko, si ndio?
Lakini you look handsome.
Ha?
Look handsome.
Ah, kwani nimebadilika sana?
Hey, sana. Oh.
Mwanzo nataka sijali mama, sijali, sijali.
Oh.
Niko nimefika sasa. Franco, usione wivu.
Yes.
Ni hali tu ya muda mrefu.
Aha, sina wivu. Hata natamani sana kuwa na mpenzi kama huyu.
Ni muda mrefu ni vile sasa itafika wakati wako.
Mnapendana sana nyinyi.
Wow.
Lakini nashuku pia wewe uko sawa, uko sawa.
Ah, mimi niko single boy bana.
Umejipanga, umejipanga.
Mimi niko single boy.
Ah, hapana.
Acha niweke mama hii ndio tuweze kumsikia vizuri. Mama sijui nitakuweka wapi haka.
Okay.
Kasunde tu hapa.
Mama feel yako fit. Mama ako sawa, amefurahi sana. Naona hadi lakini naona ni kama uko na wasiwasi kidogo.
Hey, I'm so happy to see you.
Nini?
Maji huku inakaa ikipotea potea.
Maji inapotea aje?
Hata ndio maana nataka nikupeleke tu tuende hivyo.
Kwani hujaongea na landlord ama caretaker?
Hata ni
Kama caretaker kusikizi, si unapeleka ripoti kwa landlord direct ama?
hata mi nyumba inanibu.
Inakuboa aje? Na nyumba tunalipa pesa mzuri, hiyo pesa mingi hivyo inafaa kila kitu kinafika kwa wakati, hakuna shida. Ndio maana nimekuacha huko.
Hii nyumba tuhame saa hii. Hata tuache kila kitu tuende.
Ndo ni nini mbaya unakaa una wasiwasi? Hadi hujanipea hata maji. Uko na wasiwasi sana.
Si tutoke tu hivyo tuende tutembee.
Hapana, hapana. Kwa nini? Tunaenda, si niko hapa ndo nimeingia. Eh?
Sasa hakuna maji hata nitapigia wageni aji chai.
Hata hakuna kasoda na hadi jana ulikuwa unaitisha pesa hapo ununue kasoda uweke kwa nyumba.
Tunapotea.
Sasa si kuniambia sikuweza kutoka juu ya watu.
Sasa nikwambia nini? Kwani mimi nikikuja kwangu nitakuwa nakwambia kila siku?
Nilikuwa busy.
Nikikuja usiku pia nikuamsha kwa usingizi.
Nilikuwa busy. Nilikuwa busy.
Eh?
Hata sasa unakuja kunipigia time nimelala. Si hata mtu ungekaa kaa huko ngojea niamke.
Hapana. Inakaa ukuwe free na mtu wako. Mbona nikuwe na wasiwasi nikuwe na kujulisha kila wakati?
Wewe hata si mzuri.
Kwa nini? So ndio maana hiyo ndio maana unakuwa na wasiwasi hivyo nimekuja bila kukwambia.
Si tuendeni.
Eh?
Na kwani ungeenda kwa rafiki yako ukaekae kidogo?
Niende kwa rafiki yangu nikiwa na bagi yangu aje? Na mimi ndo nimekuja.
Si ungeiweka huko afu unipigie uniambie nikuende.
Oh, inakaa uko na mambo yako mengine. Unakaa unaficha kitu. Ni nini mbaya mama? Hebu niambie, funguka
Hapana. Kuna kitu tunaficha tu ni maji tu.
na usiogope. Tell me everything.
Ni story tu ya maji.
Ha?
Ni story tu ya maji.
Maji tu ndo iko na shida hadi unakuwa una wasiwasi hivyo.
Mm.
Hapana. Na nini sasa imekufanya mlango unafungua mara mbili mbili? Hiyo maji kweli inaweza fanya mtu anakuwa hivyo?
Mi hata sijui basi.
Mm.
Eh, but tunaweza tu toka tutembee. Hii nyumba hata ni nice leo.
Tukienda wapi?
Si tutembee hivyo tuone hewa tupumue hewa.
Uko na mahali unataka kunipeleka?
Sikuwa nimeplan tu, sikuwa nimekuplania, but tunaweza tu tembea tupumue.
Mm. Hapana. Wacha tutulie kwanza, ni feel raha nyumbani kwanza. Si mimi ndo nimeingia?
Mm. Eh.
Ama wewe unataka tena niingie na kutoka juu kwa juu hata sijaweka baraka kwa nyumba?
Mm.
Eh. Na mtoi vipi niliacha kama uko na kiumbe kwa mwili, kimeenda wapi tena mama?
Mi hata sijui, mi sinanga mtoto.
Hmm?
Sina mtoto.
Na hiyo ball yetu ilienda wapi? Si ulikuwa na ball, nilikuacha na ball nikaenda mission.
Mi ni msichana. Mbona unaniekelea niko na mtoto na mi ni msichana?
Aya, alikuwa na mtoto?
Nilimwacha akiwa na ball na aliniambia ako na mtoto. Sasa nashangaa ananigeuzia Kiswahili tena ananiambia eti ni msichana.
Mi ni msichana.
Hmm?
Mi ni msichana jameni.
Inamaanisha mbegu yangu ilienda wapi na ilikuwa ndani ya tumbo tayari, tulikuwa tunaona matokeo yako hapo. Ha?
Mi sikuwa na mtoto. Mtoto mgani unasema wewe? Ah, mi hata
Ni nini kuja? Tulia. Tulia kwanza.
sikuwa na mtoto.
Ha? Franco,
Mi sikuwa na mtoto.
Yes.
unaona hii story?
Mi sikuwa na mtoto.
Inaingiliana na wewe kweli ingekuwa ni wewe?
Hata ndio nashangaa, unasema ilikuwa na ball ukitoka.
Mimi nilimwacha na ball, imagine nikaenda mission. Hebu kwanza nimpe nafasi kidogo nikae hapa nimuone vizuri. Juu sasa hadi simuelewi. Inamaanisha mtoto alipotea kwa tumbo.
Aje sasa? Alikuwa miezi ngapi ukitoka hapa?
Mimi nilimwacha miezi 3. Hizo na sasa hivi sofani kwa miaka 3 nje. Eh. Na amekuwa akiniambia ako na mtoto. Alishajifungua hadi nikamtumania vitu amtayarishie mtoto mambo mambo hivyo. Kila kitu ilikuwa sawa. Hadi picha amekuwa akinitumia.
Sasa umekuja saa ngapi na ushaanza issues surely?
Unatoa mtoto.
Picha amenitumia. Sasa mimi nataka mtoto hii.
Mtoto sina, mimi ni msichana.
Na hizo picha za mtoto mwenye umekuwa ukinitumia ukiniambia ulijifungua hadi unanitumia picha ukiwa huko.
Mimi sina mtoto. Mi hata sina idea unaongelelea nini.
Sina idea aje na mimi nakwambia ni mtoto wangu mwenye tulikuwa na yeye na wewe.
Lini?
Kwani
Wewe imagine umekuja na zako. Si uende tu kwenye ulikuwa unataka kwenda kama ulikuwa unataka kwenda.
nitaenda wapi kama ningekuwa nataka kwenda mahali? Si ningekuwa nimeendea huko? Singefika huko.
Unafaa uende kwenye ulikuwa juu sasa.
Ama nataka niulize ruhusa ya kuja kwangu?
Eh, sisi huku ni kwangu.
Hivyo ndio umekuwa ukijipea hiyo akili nikiwa nje.
Juu ulienda.
Nisiende, kwa hivyo nisiende kutafuta chakula.
Huku sasa ni kwangu.
Kama ndio ni kwako ama ni kwetu?
Kwangu.
So inamaanisha mimi ulinitoa na hiyo pesa yote natumana kila mwisho wa mwezi ya nyumba nini kila kitu.
Ni venyewe umekuja na issues. Sasa mambo ya watoto imetoka wapi? Mimi sina mtoto, mimi ni msichana.
So inamaanisha sawa, mtoto umesema mtoto hayupo, lakini mtoto wangu make sure amekuja sahihi. Jua venye utafanya mtoto afike hapa. Alafu nataka nijue sasa story ya kujenga nyumba kwenye tunajenga hiyo kiwanja.
Nitoe wapi? Sasa.
Nimekutumania pesa.
Sioni nakaa poa, nitumie hiyo pesa kukaa vizuri.
Nimekutumania pesa January mpaka sasa hii ukiniambia project inaendelea.
Mimi nilitumia kushine. Unaona nakaa na shine. Nitumia kushine.
Kushaini kwani huwezi shaini ukiwa kwa nyumba hadi pesa ingine si bado ulikuwa unapata ingine? Hiyo ya nyumba ilikuwa ni budget ya nyumba na yako iko.
Pia home kwetu kukakuwa na issue. Mimi nikaona nyumba najenga na yuko, nikawaza tukasort issues za
So kama siko na pesa iko, wewe unatumia tu unapeleka kwenu.
Yeah.
Hiyo pesa nilitafuta ni ya kwenu ama ni yetu mimi na wewe na familia yetu.
Ningefanya nini?
Huko nyumbani tutajua venye wamama tutawaweka vizuri. Au si ndo wazazi?
Yeah.
Hatuwezi kosa kuwapea.
Lakini hiyo pesa niliona hiyo yenye ungewapea tukuje tununue nayo ploti.
Hiyo pesa ni mingi sana. Hiyo plot inaendelea. Inafaa ikuwe
Hiyo yenye ulinipea kwanza nikasort issue zangu.
ukasoti issue zao ukaacha kujenga nyumba yako.
Eh.
Ukaona nyumba haifai
Sasa sisi
kwa muda huo.
aki umekuja na issues.
Hapana, niko juu ni pesa. Hiyo pesa unajua mimi naumia sana nikiwa huko kichakani. Unafikiria napitia mambo mangapi? Mimi naona vifo za watu live. Mtu anakufa hapo. Damu zote zinakurukia, mtu ameuliwa.
Haina shida, lakini just cool down.
That's why mimi nimeamua na kutumania hadi pesa nikiwa huko nikijua uko na amani huko.
Just cool down. Sasa hiyo mambo ya pesa, tulia.
Sitaki ukae na njia mingi.
Tulia. Tulia, mambo ya pesa.
Hapana mama, hiyo story yako haingii kwa akili bado.
Hiyo mambo ya pesa tutaongea later.
Aha.
Sai, pumzika kidogo nikuletee maji.
Sawa. So let's finish about na mtoto pia. Neno ulete maji mtoto akuje. Sasa unaona Franco bana, hii mambo ya family sasa inakuwa hivyo. Unakuja ukiwa uko na raha zako, umekuja kupumzika, lakini eventually unapata bibi anakuharibia mood. Unaona sasa pesa nilituma pesa mita 2 zote bro, na uko kichakani.
Pesa ni mingi sana bana.
Hiyo ni trust umeweka kwa bibi. Eh.
Na amesema hajanunua shamba ama ni kujenga hajajenga.
Si anasema eti alinunua kashamba akaanzisha kidogo akaachia hapo juu mama yake alikuwa anaishi nyumbani. Sasa eti pesa ameitumana huko na ingine ametumia kujirembesha.
Sasa hiyo shamba
Kwani mimi nilimweka kwa nyumba jirembesha ama tujenge family?
si kujenga familia.
Yeah.
Ah,
Na hiyo ndio inafaa hivyo. Eh. Mama, si poa lakini.
tulia.
Na hiyo shamba kuna title. Hiyo mambo zingine ni title wenyewe.
Hadi title hukuchukua ni kama nipe maji nijishikie mwenyewe. Hiyo title iko wapi? Ya shamba.
Aki si relax. Kesho hiyo ndo tunafaa tuongee kesho, si leo.
Unajua vitu zingine zinafanya hadi mtu anaogopa. Mimi nimekuja vizuri na beshte yangu akuja turekodi akiona venye niko na familia yangu, niliacha familia yangu ikiwa changa, sasa hii napata family imekuwa kubwa, at least na mimi nisikie furaha. Ama ni aje? Hiyo si ndo mazao ya nyumba. Sasa wewe sasa unaniambia hauna mtoto na mimi nilikuacha na ball. Nyumba haujajenga. Natarajia tuishi aje mama hivyo? Tutakaa tukilipa rent kila wakati. Hiyo pesa mita 2 yote utairudisha aje?
Tafikiria, just cool down.
No, hiyo ni pesa mingi sana mama.
Kunywa maji, cool down.
Mita 2 si mchezo. Hata kama ni familia yako. Mimi mwenyewe, mimi mzazi wangu mwenyewe sijampea hiyo pesa. Siwezi mpea, lazima nijue nampea hiyo pesa ikuwe ni ya maana gani na ikuwe ni kiwango fulani.
Mamangu kuna loan alikuwa amechukua ya nini ya huko chama. Alikuwa anataka achotwe kwetu. So nikaona hiyo
Mimi mambo ya chama hata usiniambie. Chama si ni yake. Kuna siku amenitumia pesa hapo, hata kama ni mzazi wetu ndio, lakini hakuna siku ametutumia pesa akisema hii kuleni nimechukua pesa hapo kwa chama.
saa akichukua hiyo pesa, mi nikaona atachotwa juu na niko na pesa.
Ah.
So hiyo pesa nikampea.
So anarudisha. Juu hakuna haiendi bure.
Kwa nini? Atarudisha aje na ni alikulelea msichana akatoshana hivi?
Ndio amenilelea msichana, msichana si nimelipa mahari. Nikishalipa si hiyo inamaanisha wewe ni wangu. Yeye bado ni mzazi. Lakini wewe uko chini yangu. Inafaa unisikize.
I disagree.
Umebadilika sana, umebadilika sana. Si hivyo venye nilikuwa natarajia nikupate. Franco, huyu mtu amebadilika.
Yes. Mama, kwani mtu wako mmoja miss miaka 3?
Yeye anakuja na issues.
Unataka nikasirike
Unaona?
ama unataka nifanye aje?
Sasa instead ukuja uniambie umenimiss, unashinda ukisema sijui shamba, sijui watoto.
Nimekumisi ndio, nimekuja kama nimekumisi, lakini si nimekusalimia vizuri na nimeingia kwa nyumba, niko na rafiki yangu. Unajua bado hata hizo vitu zingine siwezi onyeshana rafiki yangu, itakuwa ni kama namfanyia madharau hapa, siwezi show off. Unaona?
Wewe si utulie tu. Unawaka bure.
Sijawaka, sijawaka, ni ile tu niko very eager kujua ni nini kinaendelea about hizo mpango zetu zote.
Wewe uko na gas. Uko na gas mbaya sana. Si utulie, hata tuko na mgeni, hata hujaniintroduce uniambie yeye ni nani, mnafanyanga kazi pamoja ama mfanyi. Ha? Si unataka kutuma picha mbaya?
Huyu ni Franco, nimekwambia huyu ni Franco, ni rafiki yangu, nimekuja naye. Nimeona nimefuatilia sana.
Hi Franco.
Poa sana.
Hadi sasa ndo naregesha akili sababu ulikuwa umepanic.
Niko sawa, niko.
Niko sawa.
So mimi kitu ya kwanza kuja na huyu Franco hapa. Nimemfuatilia sana nikiwa huko kichakani. Nilikuwa naangalia live streaming zake kwa video kwa YouTube, nikiangalia hapo hivyo. Nimekuwa nikimwona ana record vitu akituma huko. So nimeona in future preference nikiwa nikikumbuka na familia yangu. Nikuje na yeye aturekodi vile nimekuja na surprise. Lakini sasa nashangaa mambo haya yamekuwa sivyo. Unatuona hata unashtuka, unarudi kwa nyumba, unafunga mlango mpaka ananiuliza nini mbaya.
Nimejaa gas.
Franco Cyrus.